Kubwa tunazungumza hapa ni uwezeshaji wa wajasiriamali Tanzania. Ni namna gani wajasiriamali wanawezeshwa? Mgeni wangu siku ya leo si mwingine ni Madiwa Hoza, yeye ni mtaalamu wa mawasiliano na masoko kutoka TPSF. Tutaambiwa ni nini maana TPSF, atafafanua, lakini tunazungumza uwezeshaji ni upi huo na kwa upana gani tunazungumzia uwezeshaji. Utakuwa sema kipindi hiki kama ilivyo ada kwa kupiga simu na kutuma ujumbe mfupi kwenda 0712 664508 na nambari itakuwa kwenye runinga yako hapa nyumbani. Tafadhali usike kwa kupiga simu na kuweza kuongea na sisi hapa. Uliza maswali yote unahitaji kuuliza, lakini zingatia mada husika, hali kadhalika zingatia lugha ya staha kwa mgeni wangu na hatimaye kwa ajili ya kituo chetu pendwa cha Channel 10, lakini zaidi kwa ajili ya kipindi cha Baraka Mnayo. Kumbuka lugha ya staha ndio itaendelea kukifanya kipindi kiendelee kuwepo kila itwayo leo. Mtazamaji, ni mtazamo wangu kwamba utakuwa mwanzo nasi hadi mwisho ili upate taarifa hizi juu ya uwezeshaji wa wajasiriamali. Leo tunawezesha wajasiriamali. Naamini sasa umekaa, umechukua kalamu, karatasi, unajua leo kuna mpunga unatoka hapa, mtaji nini nakuja kuchukua hapa. Hapana, ni mtazamo tofauti kidogo. Hatugawi mpunga wala mitaji hapa. Mtaji kila kitu unao mwenyewe hapa, lakini wewe unawezeshwa kinamna nyingine. Sikiliza basi, fuatilia. Madiwa Hoza, karibu sana.
Naam, naam, asante.
Karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana Mr. Albert.
Jisikie huko pale ofisini au huko nyumbani, tunazungumza na Watanzania wa kutosha ili waweze kupata taarifa juu namna gani na kuwezesha wajasiriamali.
Naam. Asante.
Kwanza kabisa naomba pate utueleze tunapozungumza sekta binafsi tunazigusa zipi hizo?
Asante. Okay.
Karibu.
Okay. Albert, nianze kwa kuelezea nini maana ya TPSF.
Correct. Sahihi.
Yeah. TPSF kirefu chake ni Taasisi ya Sekta Binafsi Tanzania, au kwa lugha za wenzetu wa nje kidogo, Tanzania Private Sector Foundation.
Okay.
TPSF ilianzishwa mwaka 1998. Ikifika mwaka kesho TPSF itakuwa inatimiza miaka 20 hapa Tanzania. Kazi ya TPSF ilianzishwa ni miungano ya asasi za kibiashara ili kuweza kuangalia jinsi gani wanaweza wakaboresha mazingira ya kibiashara, kuongeza ushindani Tanzania na vile vile kukuza uchumi na kwa ujumla nchini Tanzania. TPSF tunajiita sisi kama apex body ya private sector, yani kama ni mlima, sisi tuko pale kwenye kilele kwenye kutetea maslahi ya sekta binafsi Tanzania. Kwa hiyo TPSF inaangalia inafanya kazi na serikali kwa ukaribu sana kuangalia ni sera zipi ili tunaweza tukaziangalia na kuziangalia mara mbili ili tuboreshe mazingira yawe mzuri kwa mfanyabiashara, lakini sio mfanyabiashara peke yake, hata tuna wawekezaji tunaona wanakuja sasa hivi kwa wingi kwenye hii awamu ya tano ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Basi katika hizi zote ndo kazi ya sekta binafsi, lakini katika ile vile vile kuboresha mazingira, tunajua tuna wafanyabiashara wadogo wadogo, wakati na wakubwa, nao tunaangalia ni jinsi gani tunaweza tukawasaidia ili nao waweze kujiongezea kipato, waweze kusaidia serikali kuongeza kodi na vile vile kwa ujumla kukuza uchumi Tanzania.
Tunapozungumza taasisi binafsi ambazo sasa hapa TPSF inaingilia kati kusimamia na kuzisaidia ama kuziongoza. Tunapozungumza sasa hizi ni taasisi ama sekta binafsi, tunazungumza zipi hapo?
Yeah, okay. Sekta binafsi ni zile sekta ambazo wamiliki, unaweza ukakuta ni makampuni. Sisi tuna wanachama wa aina tatu. Tuna wanachama ambao ni asasi za serikali, kwa mfano, ambazo zinasaidia shughuli za sekta binafsi. Ukizungumzia sekta binafsi ndo kama makampuni haya, unaona, watu ambao sio nje ya taasisi za serikali, zile ambazo mtu anafanya biashara kwa yeye kwa niaba yake au kwa kuungana na watu mbalimbali. Kwa hiyo naongelea yule yuko kwenye private sector, hategemei sana mchango wa serikali. Lakini vile vile kuna mergers zinazokuta ni sekta binafsi, lakini vile vile ameungana na serikali. Lakini tukiongelea private ni mtu binafsi. Kwa hiyo ni shughuli ya mtu binafsi ya kibiashara. Kama nirudie tena, sisi tuna wanachama aina tatu. Tuna wanachama ambao ni asasi ambazo tunakuta kama wanasaidia katika shughuli za kila siku na serikali.
Unakuta kama TFDA, TBS, wote hawa ni wanachama wetu, lazima tushughulike nao karibu ili kuangalia jinsi gani tunaboresha mazingira. Vile vile tuna makampuni makubwa ambao ni wanachama wetu ambao wako kwenye sekta binafsi na wana mchango mkubwa kwenye uchumi. Sio kila kampuni, lakini yale makubwa wao nao ni wanachama wetu. Na cha tatu tuna ordinary members. Ordinary members unakuta ile ni ule mjumuiko wa wafanyabiashara, kama mjumuiko wa wanachama wa usindikaji na wa usindikaji wa mavyakula. Unakuta labda hawa ni wanachama wamejiunganisha, wana jumuiya yao ndogo ya kibiashara, nao wanakuwa wanachama wetu. Kwa na sisi nao wanatuletea, tuna engage, tunaweza kupata ni changamoto gani wanazozifanya, wanazozipitia, na sisi tunaweza tuka engage serikali kuwaeleza, kuweka dialogue ili kuboresha mazingira.
Haya, mpenzi mtazamaji, nami tunafuatilia bado na swali zaidi hapo na kwenda mbele. Mada yetu tunazungumza uwezeshaji wa wajasiriamali Tanzania.
Naam.
Wajasiriamali wanaingia wapi hapo? Hawa inawezekana ambao hawapo kwenye kampuni, labda mtu mmoja mmoja hawapo, tunaweka kwenye kundi gani katika watu na mfano kazi?
Swali zuri sana. Ni kweli, especially wale wadogo wadogo na wadogo ambao tunaita micro and small, mara nyingi kweli wanasahaulika. Mwanzoni kama taasisi ya sekta binafsi na nafikiri kama na taasisi zingine tulijaribu kuwawezesha. Kuwawezesha mwanzoni ilikuwa kuwapa seed capital au kamtaji kadogo cha kuanzisha biashara, lakini ikatokea changamoto. Unakuta mtu unampa ile capital ndogo au mtaji mdogo wa kuanzisha biashara, lakini unakuta ile biashara inakuja inakufa, haina sustainability, haina uendelevu. Sasa ikafanyika study kupitia researcher na kampuni inaitwa, taasisi inaitwa FSDT, Financial Sector Deepening Trust. Wakagundua where's the problem, mbona hawa tukiwapa mtaji lakini bado haziwezi kuanza vizuri au kukua au kuendelea. Wakagundua kuna shida ya taarifa katika wajasiriamali. Unampa mtu mtaji wa kuanzisha biashara, lakini bado kuna changamoto ya hajui anaanzaje, hajui ile biashara yake ana utaratibu wa kuanzisha biashara ukoje, anaenda kwenye taasisi gani. Unakuta information, taarifa zipo, lakini kama ni sehemu ya kuanzisha biashara kama BRELA, unakuta wao wana taarifa zao zinahusu wao, hamna ile connectivity ya kwamba ukitoka step hii nenda step ya pili, ukitoka hatua hii nenda hatua ya hii ya pili. Mbali na hiyo, kuna vitu kama jinsi ya kuendesha biashara, jinsi ya masuala ya kifedha, kuweza kumanage fedha ikawa ni changamoto. Unakuta mtu hajui kutofautisha hii ni kifedha ya biashara na hii ni fedha yangu ya mfukoni, anazichanganya kwa pamoja. Kwa kuna hizo skills ambazo tukakuta kuna gap. Mtu vile vile hajui masuala ya masoko, hajui sheria biashara yake, sheria gani zinamuaffect. Kwa hizi zote kakuta ni changamoto kubwa. Katika hiyo research wakaweza kuengage wajasiriamali ambao from the last research wajasiriamali wako kama 3.2 3.5 million ambao wana grow.
Labda tuzungumze tu moja, tujikite tuzungumze, kwa sababu mada tunazungumzia wajasiriamali wanakosa namna ya kuwawezesha na hasa kwa taarifa. Hayo unayozungumza kwamba anashindwa kutofautisha kati ya mtaji na fedha yake binafsi, anashindwa let's say namna kufungua account ama anajua wapi kuna masoko na kadhalika. Tuje kwenye swala zima la kusema kwamba kutofautisha kwamba hii ni pesa yangu na hii ni pesa ya mtaji. Hapa unadhani ni nini hasa kinaanza? Ni kwamba wanakosa mtaji mkubwa ama wanakosa taarifa na misingi ya utunzaji wa fedha kwa maana vitabu, bookkeeping?
Exactly. Hilo swala la pili sio kwamba kusema wanakosa mtaji mkubwa. Sisi tunaamini hakuna biashara ndogo Tanzania. Kila biashara ina sehemu yake kwenye jamii na kuleta maendeleo. Ni issue ni record keeping na bookkeeping, jinsi ya kuweka taarifa zake za makumbukumbu za mahesabu tofauti. Lakini vile vile so hiyo ni upande mmoja tu niliotolea mfano, lakini vile vile kwenye hata upatikanaji wa mtaji au mkopo, mtu hajui taratibu za Jinsi ya kujipatia. Kwa hiyo katika sisi tukaanzisha mfumo ambao wa taarifa ambao unaweza ukawa ni repository ya kuwapa hizi jinsi ya taarifa. Unahitaji mkopo, masharti ni zipi, vigezo ni vipi, business plan. Kila mtu anajua ni changamoto kubwa sana kwa Watanzania wengi walio kawaida, jinsi ya kutengeneza mkakati wa kibiashara ili uweze kujipatia fedha. Sasa katika sisi tukaanzisha huu mfumo. Huu mfumo uko katika aina mbili. Huu mfumo unapatikana kwa njia ya tovuti, lakini vile vile unapatikana kwa njia ya simu ya kiganjani.
Madiwa, taratibu. Okay, taarifa tayari nyinyi mnazo.
Yes.
Mnaweka mfumo wa wao waweze wakienda sehemu fulani unapata hizo taarifa.
Naam.
Akipata hizo taarifa, maana tayari umemwezesha kwenye hizo taarifa, yeye anataka kuchukua hatua namna gani kuzifikia hizo fursa, kwa maana mtaji na kadhalika.
Yes.
Hebu tutazamane mimi na wewe tuzungumze. Mimi na wewe tunazungumza katika platform ambayo tunazo simu na kadhalika na mkononi. Sawa, tunaweza ku access taarifa ziko zetu kwenye internet cafe nini. Lakini tumwangalie yule mfanyabiashara. Wewe mwenyewe umesema umekiri kwamba hakuna biashara ndogo. Tuangalie mfanyabiashara ambaye yuko kijijini ama yuko tutandika hapo, lakini hana uwezo wa kuaccess hiyo, lakini anafanya anachumia tumbo, anauza leo, akipata pesa anakula, kesho atazungusha hivyo hesabu, yani tukifanya kwamba aishi.
Yuko kijijini.
Ninyi mnamsaidia vipi? Kwa sababu huyu mnamzungumza kwa mtazamo wangu utanisaidia kama sio sahihi.
Sawa, sawa.
Sizungumza hatumzungumzi, huyu si mjasiriamali tena. Huyu ni mtu ambaye tayari ana kampuni kubwa, anataka labda unamzungumzia wewe, yani sio mjasiriamali, ni mtu ambaye ana kampuni.
Okay.
Tunasaidia, mimi najaribu kudadisi tu na kuuliza maswali ambayo watazamaji, hebu nisaidie hapo, anapata vipi hizo taarifa?
Sawa. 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 Basi kwa kuendelea, nilikuwa nimeanza kwa njia ya kwanza, nikasema kwamba tunapatikana kwa njia ya tovuti. Ni kweli upatikanaji wa internet kwa Tanzania wengi bado unaendelea kukua na bado sio wote wanao, lakini tukasema hizi taarifa kama mtu hana uwezo wa kuingia kwenye tovuti, basi hata kwenye simu ya kiganjani anaweza akapiga short code kama ile kuangalia salio au M-Pesa, mfumo wa message ile mfupi unakuwa unampatia zile taarifa ndogo ndogo za jinsi ya kuanzisha, jinsi ya kurasimisha biashara. Inapatikana katika mitandao ya Vodacom na Tigo. Lakini vile vile tukasema sio kila mtu ataweza kutumia simu au tablet au kompyuta kupata hizi taarifa. Tukasema basi tuende another, tuchukue hatua nyingine. Tukaanzisha vipindi vya redio.
Okay.
Tuanzisha vipindi vya redio ambao viliruka vipindi 26. Unaruka vipindi 26 katika station ya redio, na ikawa kuna wataalamu wetu. Sisi wenyewe sio kwamba sisi ni wataalamu, lakini tuna engage wataalamu wa mafunzo ya kibiashara. Wakawa wako pale kwenye kipindi wanaongelea mada mbalimbali ambao tulikuwa tunawafikia, tukaweza kuwafikia wajasiriamali wengi sana nchini Tanzania, wakawa na uwezo nao wa kupiga simu na kuuliza. Kipindi kilikuwa kinaitwa Bwana Pesa. Kwao ilikuwa jinsi ya kumwezesha naye kupata taarifa mbalimbali. Mbali na hiyo, tukasema pengine nao inaweza isiwafikie watu wengi. Tukaanzisha, tukaangalia sehemu mbalimbali nchini ambao tunaweza tukafanya workshop za training wa kuwafundisha kuhusu mfumo huu wa wajasiriamali, lakini vile vile kuwafundisha ujasiriamali wenyewe na mafunzo madogo madogo. Tumefanya workshop mpaka sasa hivi tumefanya tatu. Tumefanya Geita, Kigoma na Mbeya. Tunatarajia wiki hii kwenda kukutana na wajasiriamali Dodoma, ambayo itakuwa Alhamisi ya wiki hii. Tutakutana na wajasiriamali Dodoma ili kuweza kuwapa mafunzo nao mbalimbali. Hatuwezi kuwafundisha wote, nao ni changamoto, lakini tunashirikiana na Tanzania Chamber of Commerce, Industry and Agriculture, TCCIA. Wao wanaweza kutambua na afisa biashara wa mkoa, wanapendekeza watu ambao sisi tunaweza tukawafundisha, ambao wao wakitoka pale na elimu wanaenda kuwapa na wenzao.
Kwa hiyo tuna njia tofauti tofauti ya kuwafikia. Mwaka huu tuna mpango nao kwenda hadi kwenye TV, pengine tutakuwepo hata hapa Channel 10 tukirusha kipindi kwa ajili ya wajasiriamali.
Haya, mpenzi mtazamaji, na mimi nasikiza taarifa hizi na kikumbuka mada tunazungumza hapa ni uwezeshaji wa wajasiriamali Tanzania. Naamini kabisa naongea na wajasiriamali wa kutosha ambao wanafanya kipindi hivi sasa. Ni kwa lengo kwamba mtaniambia ni namna gani kipindi cha Bwana Pesa anachokizungumza mgeni wangu Bwana Madiwa Hoza, utaniambia namna gani, ni mara ngapi umeweza kukisikia na namna gani kimekusaidia, na je, unaweza kutoa ushuhuda upi baada ya kusikia kipindi hiki? Ulichukua hatua kwa kile unachokisikia ama ulikuwa ukikisikia tu Bwana Pesa unakimbia, unahamia station utafuta Bongo Flava na kadhalika na kadhalika. Sifahamu kama ni hivyo. Utakuja utapiga simu utatuambia namna gani kipindi cha Bwana Pesa kimekusaidia. Lakini ametaja mikoa hapa, ametaja Geita, Kigoma na kadhalika, lakini anasema sasa unaelekea Dodoma. Anasema kuna changamoto kama watoto hawawezi kufikiwa wote, lakini kuna wadau wao ambao ni Chamber of Commerce, kwamba na wao wanafanya harakati hizi kuhakikisha kwamba wanapata taarifa.